Bahati nzuri au mbaya, kilio chetu. Tuna masikitiko sana kuhusiana na wachunga. Hatutaki ugomvi kati ya mkulima na mchunga, kwa sababu ni watu ambao kwa wengi wana mahusiano katika kazi zao. Mie naacha kilimo changu, nda zangu nyumbani, atakiharibu na yeye ayeka nyama wake enda nyumbani. Kwa maana hiyo yapasa kuheshimiana, kilimo kiheshimiwe na nyama aheshimiwe, lakini hatuendi hivyo. Tushalalamika sana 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 sana. Juzi tu tulikwenda kwa mkuu wa wilaya tukalizungumza ukulima huu wa mara hii. Baada ya mazungumzo pale pale akapiga simu shehe ya Sizini, huku wenyewe twasikia. Akaelezwa sheha wa Sizini, akasema jamani, fanyeni mtakavyofanya kwa sababu sisi nimeshachoka kusema nao. Kwa maana hiyo tuna hatari sie wakulima wa bonde hili, tena karibu ya kutishia na amani wakulima wa bonde hili, kwa sababu unapolishiwa lazima utakasirika. Ukikasirika wagombana na mchunga. Na siku ukisema leo nanchukua nampeleka sehemu husika, hata ukirudi kile unachokwenda pigania chote kishalishwa ng'ombe. Na kuna baadhi ya wachunga wasema hivi vifuatavyo: kwani mie kukulishia halafu nikatoa faini 20,000, si sawa na kulisha ng'ombe wangu tu kununua polo ya majani. Halafu kuna lafudhi nyingine ambao kwa mie sijasikia kwa shikio langu, kama asema hizi shamba ili bonde lilihongwa mabibi zetu, kwa maana hiyo bonde lao. Kauli nyingine, wanawake wa Micheweni hatupendwi ng'ombe zetu, waona bora mbuzi wao kuliko sie. Na ni kweli, kwa sababu kwa vitu fanywavyo tungeshapata ufumbuzi. Sina uwezo mimi wa kumchukua ng'ombe nikampeleka polisi, na si lengo langu kama nimchukue ng'ombe nimpeleke polisi, kwa sababu nikimpeleka polisi najenga uhasama zidi yangu na mchunga, wakati saa yote tuko pamoja katika kazi zetu. Tunachoomba, hatutaki shari wala ugomvi. Tunachoomba, tunawaomba wakulima Sizini, na hili kama halikuchukuliwa likapatikana ufumbuzi, basi sijui tufanyeje tena, itakuwa sasa mwatukaribishia vita. Tunachotaka tukishasia ng'ombe bondeni zisishuke tena.
Wengine walikuwa wakiendelea kulima, hao walibahatika, na wale ambao walikuwa bado hawajalima pia nao waliendelea kubahatika. Walioshalima basi. Lakini msimu wa mwaka huu 2024 amerudi tena katika kusaidia tena wanajamii. Bondeli na wakulima wanaotoka mjini Wingwi, Micheweni, Chamboni, Kwale, Majenzi, Sizini pamoja na Wingwi hii hapa. Ukiangalia utakuta ni majimbo mawili yaliyokaribiana, lakini hapakuzingatiwa kama huyu ni mwana hivi, huyu mwana hivi. Watu wote walisaidiwa kulima kulingana na eneo ambalo lilishindikana, ambalo halijalimwa. Ila kwa awamu hii jembe lilichelewa kufika na likafika ardhi ishakauka sana, jambo ambalo tulipoteza mafuta mengi bila mashamba mengi kufanikiwa. Yaliyolimwa yalilimika na yasiyolimwa yalishindikana kabisa kabisa. Na akaahidi mheshimiwa kwamba itakaponyesha mvua tumpe taarifa na atakuja tena. Lakini kwa bahati mbaya tulipompa ile taarifa ilikuwa imeshachelewa sana. Kwa hivyo watu wengi walikuwa washaanza wenyewe kulima na wengine wamoendelea kulima, lakini limekuja tena awamu ya pili jembe msimu huu, ila sasa limekuja kwa mwenye nguvu yake mwenyewe binafsi ajiendeleze. Bahati mbaya hata mimi ninayesimamia hilo jembe sipata kulimiwa, na kunalimiwa jana pale kwa pesa yangu.
Mimi kama katibu wa siasa na uenezi mkoa huu wa Kaskazini Pemba, wajibu wangu ni kusimamia yote ya ilani ya uchaguzi, na nitayasimamia. Kama hakuna mbegu, kama hakuna mbolea, lakini naomba sana tuendeni kutafuta mbolea za zamani za asili. Wazee wetu walikuwa na mavi ya mbuzi, ng'ombe wanaweka humu, tumeziacha hizo tayari. Kwa hiyo turudieni zile mbolea zetu za kiasili. Naamini bwana kilimo huyu anazijua mbolea za kiasili ambazo kwa ukilima hapa kuna kunde zile wanaita mbolea ya kijani. Walima kunde alafu watia gari linavuruga, hiyo inaitwa mbolea ya kijani, wala haina chemical. Walima majani yako mwenyewe alafu inaingia gari inavuruga, hiyo ni mbolea. Lakini yote haya ni kwa sababu tumekosa wataalamu wa kutufanya nini, wa kutuelimisha. Baada ya kuyasema hayo, Mama Samia oye! Oye. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Shamata oye! Asanteni na washukuru.
Na mimi haya nayachukua na nitayafanyia kazi. Nitaanza na hawa watu wafugaji. Asante.
Watakuwa hawako tayari kufuata taratibu. Kuhusiana na suala la kutokuonekana kwa wafanyakazi wa kilimo, hili ni suala ambalo kwamba lipo na mkuu nikuthibitishie kwamba, maana leo nitasema ukweli mbele ya hawa mama. Kawaida ya wakulima wana tabia ya kutokubali, yani wana tabia ya kutosema kweli mara nyingi sana, hususa pakija kiongozi. Waweza wakastruggle na mtu mchana nzima jua mvua hapa, lakini akija kiongozi, japo kama kuna wawili au watatu wanaomjua yule mfanyakazi wa kilimo, hakuna anayesema kwamba yuaje au twanjua. Wote wasema hatunjui. Kiukweli ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, kwanza nataka uelewe mkuu kwamba wilaya ya Micheweni ina shehia 25, lakini wafanyakazi wa kilimo ndani ya wilaya ya Micheweni ni wanne. Wafanyakazi ni wangapi? Ni wanne. 25 ukigawa kwa 4, aliyewahi kupitia mabanda kidogo apata ngapi? Kwa hiyo sisi kwenye shughuli kama hizi, hususan ndani ya msimu wa mvua, tunakuwa tunafanya kazi ya timu yake. Hicho ulichozungumza kwamba pale mwaka jana kulikuwa na shamba darasa au wanne, tunakuwa tunashirikiana. Kuna watu wawili wa Konde, mmoja yupo maeneo, mmoja alikuwa anatoka Minungwini, lakini wizara zote ndani ya serikali za awamu zote, ili Micheweni ipate wafanyakazi wa kutosha, basi huko watu washa wanatapikiza huko ndio tunapata.